It's Aquarius season. Kama umezaliwa mwezi huu, basi jua umezaliwa na mwanadada Sishkiki. Sishkiki ambaye ni fashionista lakini pia ni mfanyabiashara. Sishkiki ni moja kati ya fashionista wanaopenda kuvaa sana, na ukiangalia mavazi yake how inspired na Watanzania au Afrika, mara nyingi anakuwa inspired na nje. Sishkiki ametoa photoshoot nne za birthday yake, tutaongelea tatu kwa sababu moja okay. Well, Sishkiki amevaa nguo zote nyeupe. Nguo ya kwanza ambayo alivaa ni e water drip gown ambayo mwenyewe amesema amekuwa inspired na water drip, amefanyiwa na mbunifu Newsicard. The dress was so so good. We love the creativity. Tumependa jinsi ambavyo wamefanya kazi pamoja, maana aliposti series ya jinsi ambavyo walikuwa wanafanya kazi. Mwenyewe amesema amechomwa chomwa nini, lakini the outcome was worth it. We love everything about this look na tumependa kwamba ni kitu cha tofauti. Look ya pili ambayo aliiachia nilikuwa hii mini dress ya strapless dress, very very nice dress. Tumependa kila kitu, tumependa alivyo accessorize na gloves, tumependa the stilettos nyeupe, tumependa the pearl chain, everything was very fine, the makeup, the hair. Hii baby hair kidogo sishkiki na tumezoea kukuona ukiwa na fine fine hair. This baby hair, I don't think it's for you. And lastly, tumeona hii jumpsuit kutoka kwa Kiamiro. Okay, Kiamiro and Sishkiki did that. This jumpsuit is so perfect. It screams Sishkiki. Unajua Sishkiki anapenda kuonyesha maungo yake. This jumpsuit was perfect. Tumependa kwamba amefanya kazi na wabunifu wa Tanzania. Tumependa namna ambavyo wabunifu wameput 100% on the looks. Tumependa kila kitu about this photoshoot, na tunadhani yoyote ambaye anakuja na mwaka huu na photoshoot or a birthday party should be really prepared, kwa sababu watu mwaka huu wameamua from Mrs. Manara, from BSS, now Sishkiki. Okay, we are loving 2024 for real. Well, tuachie comment yako chini, tuambie ni nini umependa na nini hujapenda, look ipi umeipenda, ya kwanza, ya pili au ya tatu. Lakini pia usisahau comment, share na kusubscribe katika akaunti yetu. Until next time. Bye.